Mradi wa Galana Kulalu ni mradi ambao umepigwa upatu na serikali katika kuimarisha utoshelevu wa chakula humu nchini kwa kunyunyuzia maji katika shamba la ekari nusu milioni. Hata hivyo, ni mradi ambao umekumbwa na changamoto sihaba.
Concept was convincing, but the unfortunate thing, the implementation pace of this project was not convincing, and that is, we suspended it last December before we went on recess.
Aidha, kamati hii inasema kuwa itaangalia upya iwapo mradi huu utatekelezwa ipasavyo, huku wakisubiri zao la pili.
The first 500 acres was successfully harvested last year. What we are seeing behind us today is a second crop of another 500 acres. This has now been selected from the top 6 high-yielding varieties.
We are here for the last leg, to give this project the last hope of life, whether it is really going to move on or whether we are going to forget about it as a whole.
Ziara ya kamati hii ya bunge inajiri mwezi mmoja tu baada ya serikali kupunguza bajeti ya awamu ya kwanza wa mradi huu kwa asilimia 50 hadi shilingi bilioni 7.2. Mradi wa Galana unafanikishwa na Halmashauri ya Kitaifa ya Unyunyizaji Maji NIB na kutekelezwa na wahandisi kutoka nchini Israel. Dennis Otieno, Nipashe Wikendi.